Tokea niondoke hujaoga.
Ulitegemea nipewe maji na nani tofauti na wewe mke wangu?
Lakini baby, chooni kuna bomba, kuna maji hapo kwenye ndoo. Ina maana ni kipi huwezi kufanya? Kufungua bomba huwezi au kuchota maji kwenye ndoo huwezi?
Kwa hiyo yani niende tu niyafute maji, nianze kuoga huko bila hata kunitengea wewe maji, si ndio?
Baby, maji yako bafuni lakini.
Kwa hiyo ulitegemea nitoke humu niende bafuni, yaani bila hata wewe kunikaribisha. Wewe si ndio mke wangu au? Haya. Naona unafurahia sana ninaponyanyaswa humu ndani, si ndio?
Anyway, baby Aisha, sikia. Twende tukaoge.
Huwezi ukaniuliza hivi umelala bila kuoga. Je, uliponitoa getini kule ulinipa maji? Si uliniacha hivyo hivyo? Haya, nimedekishwa ndani, nimemaliza kudeki, nimepelekwa getini.
Anyway, baby.
Haya, getini ndio umenitoa wewe mwenyewe na ukaniacha hivyo hivyo. Ulitegemea nifanye nini?
Anyway, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Twende tukaoge.
Twende tukaoge. Ukaoge na nani sasa?
Lakini mume wangu, umeona drama ziishi. Siku ile umelala na kofia. Leo hii unalala bila kuoga. Hebu nataka mimi mume wangu niishije humu ndani?
Sasa wewe unatoka na unajua majukumu yako. Unatoka bila kuniacha hata na maji ya kuoga. Bora ungeniambia nenda mume wangu kaoge, ukaenda kwenye harakati zako. Haya. Sasa mbona umeniacha hivi hivi? Na unaniuliza mbona umelala bila kuoga? Ulitegemea nipe nani maji? Wewe kama unalala lala. Nisumbue. Mimi nimeshamaliza kulala basi hapa.
Babe, twende tukaoge. Mbona unakuwa hivyo?
Nimechoka unanisumbua bana. Ungelijua hivyo si ungenipa maji?
Hey, Mungu mimi. Na mimi nalala hivyo hivyo bwana.
Kuna visa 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 mingi majanga, visilani pia usaliti, migogoro familia, unyanyasaji, vyote vimejaa. Nje utaona watu wanacheka, ila ndani wamejaa ubaya. Kwenye Royal Family, kwenye Royal Family. Oh, amani upendo hakuna, migogoro imejaa, watu hawaelewani, vingi visilani, migogoro imejaa.
Una shida gani?
Ezekiel nimemkuta.
Wewe ni nani?
Ezekiel kanipigia simu kaniambia nije hapa.
Kakwambia?
Kaniambia nije hapa.
Ah, subiri kwanza.
Yeah. Royal Family. Royal Family. Royal Family.
Sikiliza wewe mlinzi. Usiruhusu mtu yoyote kutoka nje ya geti. Hususan mke wangu yule Samia. Sijui unanielewa?
Eh, nakuelewa bosi.
Ah, vipi kipenzi cha roho yangu?
Niko poa tu.
Ah, kiukweli mpenzi wangu. Ah, nimekukumbuka sana.
Kama mimi nilikuwa nimekumisi. Yaani kuja mpaka nikatoka kokote hadi nikufika hapa. Nimekumisi sana.
I see. Hebu sana wanatuongea mawili matatu. Vipi lakini utokako kule?
Poa tu. Vipi hapa?
Hapa ni poa.
Alafu baby, kwani kila siku nikiwa nakuja tunaongeleaga tu hapa nje?
Ah, mpenzi wangu, hata hilo na mimi nalijua. Lakini ndio ukifika mimi nitakwambia tu.
Sasa muda utafika lini? Kila siku nikija ni hapa. Ni hapa. Kwani huko ndani kuna nini?
Sikiliza. Unajua mule ndani bana, watu ni wengi mno. Na ndio maana mimi nimeamua tu tunaongelea hapa. Mambo yakifika lakini nitakwambia tu.
Alafu mimi nimechoka mimi kukaa peke yangu, mimi nataka kuja tukae wote.
Ehe.
Hata hilo mimi limeshanisumbua sana rohoni mwangu. Ipo siku tutakuwa wawili.
Siku gani sasa? Mimi nimechoka mimi kukaa peke yangu.
Hamna, usiwaze basi mpenzi wangu na wewe. Unapolalamika hivi unanitia wasiwasi. Alafu wewe unajijua wewe ni kazuri sana.
Mimi nzuri.
Mzuri sana.
Kweli? Ndio maana nakupenda.
Sasa natamani yani tuongee mpaka jua lizame, lakini sikiliza. Wewe nenda, nitakupigia tu simu.
Unipigia simu lini?
Muda ukifika nitakupigia tu, nitakwambia.
Muda unafika lini?
Usiwaze basi mpenzi wangu, mimi ninavyokuambia nielewe.
Alafu babe. Ina maana ukumpa taarifa huyo mlinzi.
Ah, mlinzi wetu. Amekufanyeje?
Yaani maswali ana maswali mengi mengi mengi.
Achana nalo hiyo, si unajua mlinzi ukilinda sana nje, ukikaa sana nje, akili huwa zinaruhusu.
Kwa hiyo akili zimeruhusu.
Achana nayo basi. Wewe niamini mimi, sawa?
Sawa. Sawa.
Kutunga sentensi kwa kila neno husika. Kidogo, kikubwa, midomo, inama, kaida, ndizi, kuna kuamka. Anaona magumu. Nitafute jingine. Wewe vipi?
Pumbavu. Mamako ndo amekufundisha hicho kitu, si ndio?
Wewe mwanamke, unapata wapi ujasiri wa kumpiga mtoto wa mwanamke mwenzio?
Kwa mume wangu mimi ni chizi, nimpige mtoto bila kumkosea au?
Aya, ango, umemkosea nini?
Anko, mimi sijamkosea lolote, ananisingizia tu.
Eti ananisingizia. Wewe hujaingia chumbani kwangu ukachukua hela yangu wewe. Eti mimi sija. Kwa hiyo mimi nakusingizia, si ndio? Aliyekwambia uingia chumbani kwangu na uchukue hela yangu ni nani?
Umemwona akachukua kweli?
Kwa mimi nitamsingizia mtoto au mimi ni chizi nitoke huko nije nimpige bila sababu au?
Alafu alipochukua.
Alipochukua wewe huoni ninachokifanya? Au siku hizi una macho hujaona nilichokifanya au? Kwa chukua hela yangu nimkaushie.
Ango. Anaenda kwa mama.
Wewe kenga miguu miwili nitakuonesha.
Nje utaona watu wanacheka, ila ndani wamejaa ubaya.
Wewe mwanamke, mbona unakuwa mkorofi sana?
Kwa hiyo unamaanisha mimi namsingizia mtoto, si ndio? Yaani mimi nije nipige mtoto bila kosa lolote?
Naona mimi na uso.
Kabado wise, nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Hii familia kila mmoja ni mbabe, haijaishi mtoto wala mkubwa. Ndio maana wewe ni ndugu yangu, nataka niache kazi.
Ila tunalipwa kabisa.
Kulipa sawa nalipa, lakini sasa siwezi kugoza mgongo wangu kuwa punda. Mimi kazi yangu ni ya nje tu hapa. Sasa basi nimetolewa hapa nje na kupelekwa ndani kwenda kudekishwa na kupika.
Pia hata na mijeki nimekula. Hivi familia ikoje? Mbona mimi sielewi familia?
Mbona mimi navumilia tu rafiki yangu.
Sawa ndugu yangu, wewe unavumilia, lakini mimi kwangu mimi siwezi nikavumilia hata kidogo.
Ila tunajua misoto kijijini ilivyo.
Hapo maneno hapo ndio umezungumza kwamba kijijini misoto ya kijijini ni, lakini kwa manyanyaso haya siwezi, ni manyanyaso mimi.
Wewe jikubali, fanya kazi. So unakaa unasema muache kazi, tufanye kazi. Na muda umefika, bosi mia akifika hapo. Akija, si unamjua?
Namjua vizuri.
Wewe fanya kazi, shauri yako. Wewe unaona mimi kila siku ni kamanda mwenyewe.
Sawa ndugu yangu.
Wewe jikubali bwana, unakuaje na kwa kama tulia.
Ila punguza makeke.
Makeke tena mimi niko kazini, unacheki mimi kamanda kabisa. Ni mjengo hii nasimamia hapo. Wewe vipi wewe?
Sawa.
Fanya kazi. Maji haya, haya hapo maji haya. Shauri yako.
Yeah.
Akija tu kazi unayo.
Hamna shida. Mimi nimekuelewa kwa ushauri wako unipe. Niendelee na kazi. Sawa, mimi nimekubali kwa ushauri wako ndugu yangu, tuko pamoja. Haina shida.
Kama Ulaya. Sasa endelea sasa. Ngoja na mimi niende hapo.
Usaliti wa nini? Kwa nini tugombane? Kisirani cha nini? Ndani hatuelewani. Amani, upendo hakuna, migogoro imejaa, watu hawaelewani, vingi visilani, migogoro imejaa. Royal Family. Yeah.
Rafiki yangu.
Rafiki yako mbona hujanipa taarifa?
Rafiki yangu amenipigia simu huko hapa mjini, kwa hiyo nimekuja nitembelee.
Katoka wapi?
Nyumbani. Rafiki yangu karibu.
Asante. Habari yako?
Salamu.
Rafiki yangu. Kubwa. Anapendeza. Rafiki yangu, nani alikutafutia na mimi nitafutie?
Rafiki yangu.
Niambie rafiki yangu.
Hapa ndo nafanya kazi.
Rafiki yangu, mbona unafanya kazi kwenye nyumba nzuri hivi? Sikuamini.
Nafanya kazi kwenye nyumba hii lakini bosi wangu mkali.
Wewe
mkali, juzi akanipiga kibao.
Mambo ya vibao tena rafiki yangu.
Yaani Sione nyumba nzuri, watu wanaokuwa wanakuwa na roho mbaya.
unaanza kuniogopesha.
Huyo mwanamke ananinyanyasa.
Wewe. Sasa wewe kama unanyanyaswa, kwani usirudi nyumbani kwenu? Unakaa hapo kufanyaje? Ila tu pazuri, masofa yanabonyea bonyea.
Jessica.
Abe.
Mbona sielewi? Marahaba. Jessica.
Be.
Huyu ni nani?
Dada, huyu ni rafiki yangu.
Kwa sasa hivi unazoazoa tu marafiki, unaleta humu ndani kweli? Eh? Nakuuliza.
Rafiki yangu tu amekuja kunisalimia.
Siku za weekend waga nakupaga muda mzuri tu wa kwenda kutembea huko mtaani. Unakosa huo muda wa kwenda kukaa huko mtaani kupigana story. Hapo umeleta huko ndani. Sasa wewe, naona kazi imekushinda. Jessica. Naona sasa umeshindwa kazi. Mimi ninachoona nafasi yako achukue Naomi. Kwa sababu haiwezekani unaleta tu wageni humu ndani. Sawa? Bila ridhaa yangu mimi. Kama ndio ujinga uliokuja kufanya. Ongea na bosi wako vizuri. Umesikia? Akupe labda nafasi ya kufanya kazi nje. Yesu, umenielewa? Hivyo basi naomba utoke na mazungumzo na Naomi kidogo. Hem, tembea basi. Naomi.
Be.
Nimefurahi sana kwa sababu rafiki yako alikuwa anikera sana. Yaani huwezi kufanya kazi kwa makini. Kila siku ni kuboronga. Yeye aende huko akaongee na huyo bosi wake aliyemleta hapa. Sawa?
Kazi naitaka sana sana sana, lakini bosi yule ni rafiki yangu, tumetoka mbali. Unafikiria atajifikiriaje?
Hebu mpigie chini, achana naye bana. Wewe fanya kazi, ila nitakacho kuomba, naomba uwe makini humu ndani. Sawa? Usije ukaanza kufanya utumbo na wewe kama huyo rafiki yako.
Sawa bosi, nitafikiria kuhusu hilo.
Sawa, mimi nipo ndani. Ila zingatia nilichokuambia.
Sawa. Lakini rafiki yangu atajisikia vibaya sana. Amenileta hapa kunitambulisha nipajue anapofanya kazi. Alafu leo hii nichukue kazi yake, atajifikiriaje? Lakini mimi pesa nazihitaji. Nyumbani kwetu kuwa na shida. Hii kazi kweli niiache? Siwezi kuiacha. Kazi nitaifanya kwa sababu mimi mwenyewe nataka pesa.
Shem. Wahenga wanasema ni heri mume mwenye mke bora, kwa maana siku zake zitaongezwa maradufu. Anakonda, unafahamu jinsi tunavyoishi mimi na mamangu humu ndani. Naomba unipe chance. Kama umeshindwa kunipa majibu yangu sasa hivi, kaa ujifikirie. Sawa. Bye.
Haya majaribu ya Yesu msalabani. Hapa sidhani kama nitatoboa kweli.
Royal Family. Royal Family. Royal Family.
Naona leo umetembelea kwenye anga zangu. Vipi, unataka kunisaidia kufanya kazi?
Na kufananisha kama ua lililochanua kuzidi ugumu wa mti.
Unamaanisha nini?
Ni ngumu sana kunielewa mtu kama wewe.
Kwanza nikupe hongera kwa sababu umependeza. Lakini pia umekuwa ni mtu ambaye unanipiga majungu sana, afu sielewi shida ni nini.
Sikia nikwambie wewe. Yaani wewe huwezi kukaelewa hata siku hii. Akili yako inawaza kufuta vyombo, inawaza kudekideki, Inaanza kufuafua. Alafu mfanyakazi unavaa saa, kofia nzuri kama hivi. Hivi wewe ni mfanyakazi au ni mama wa nyumba?
Nisikize nikwambie Makija. Nilikwambia humu ndani sipo tu kwa ajili ya wewe ufanyakazi. Kama nimeweza kukufulia nguo zako katakata hivyo wewe ulivyo, naomba nirudie hilo neno. Kama nimeweza kukufulia nguo zako ukawa very smart kama hivyo ulivyo sasa hivi, bado nakupikia chochote chakula chenye chumvi ambacho unachokaa unanipiga majungu kila siku, unakula na unashiba. Sishindi kukufanyia jambo jingine.
Sasa usichokijua sasa, kitu kinachoitwa mimi kuniridhisha wewe haitakaa iwezekane hata siku hii. Kwa sababu gani? Kama ni mapenzi nimeshayaona. Watu kuna kamsemo kanasema hivi. Kuonja sio tatizo. Tatizo ni kujua ladha ya kile unachokionja. Hivyo basi, mama, unaweza ukaonja ukafikiri ni kitamu au ni kichungu. Siku nyingine unaweza ukalamba chumvi, yaani ukaonja sumu, itakuua shauri yako.
Amani, upendo hakuna, migogoro imejaa, watu hawaelewani, vingi visilani, migogoro imejaa. Royal Family, yeah. Royal Family, Royal Family, Royal Family.
Mjomba ameniletea zawadi. Hivi anko, kwa nini hutaki kuoa?
Usijali, muda ukifika nitaoa.
Kwani ukioa utakufa?
Nani amekufundisha maneno kuja kunikonge na mimi?
Nilikuwa tunakushauri. Kwani ningekushauri sasa mjomba wangu ni vibaya? I am sorry kama nimekukera. I am sorry. Nisamehe. Kwenye hii nyumba hakuna wewe ndio una furaha. Mbona Anko Kemba na Anko Anakonda? Mbona yenyewe wameoa?
Nimekwambiaje? Muda ukifika nitaoa.
Ehe, nimekumbuka. Nikwambie sikwambie?
Sitaki. Haya, kalale.
Sitaki. Nina kitu nataka kuambia cha muhimu. Je, simpeni mke wa Kemba?
Wewe mtoto, nimekwambia hivi, kalale.
Haya. Tuna wafanyakazi ndani wengi. Umeshindwa kuoa. Viki? Eh? Namuona hajaivo mzuri. Uje Jessica.
Wewe kalale.
Haya, shauri yako. Vyombo na wewe ndani viwili na bado vinakusumbua kuchagua. Viki na Jessica. Takoma.
Royal Family, Royal Family, Royal Family.